Da, naona nimechelewa kanisani aise, naona na washaanza kupiga mziki kabisa. Ngoja nifanye usafi haraka haraka niwahi. Hii mama yangu Yesu na Maria, ndo magonjwa yashaanza kuua kuku wangu hivi. Aise, hii si hasara Mungu wangu hii.
Ah, Mangi Mangi.
Niambie kaka.
Vipi?
Da, niko na huzuni hapa, magonjwa yanaua.
Msamwaki wa Kishimundu, nakuona.
Niambie kaka.
Fresh vipi? Ah, naona safi safi banda hapo.
Da, nafanya usafi hapa naona magonjwa.
Ai, see maskini. Yaani hadi kuku anakufa.
Magonjwa yameingia yanaua kuku wangu.
Sasa Mangi. Mangi, umesikia?
Niambie.
Nina shida rafiki yangu.
Shida gani tena?
Unajua nina shida ndogo ndogo, nina shida nataka niende Mbezi hivi. Sema nimepungukiwa nauli kidogo.
Umepungukiwa nauli rafiki yangu. Sasa mbona nauli tu ya hapo Mbezi sio nauli kubwa?
Ah. Unajua Mangi? Kidogo tu, unajua maisha magumu sasa hivi.
Kweli maisha magumu kila sehemu rafiki yangu.
Sasa nilikuwa naomba kidogo unisaidie. Baadaye nikirudi naweza hata nikakurudishia.
Unataka nauli ya kuendea tu peke yake au ya kurudia? Maana mimi sina hela, hali ngumu sasa hivi.
Hata ya kuendea tu, ya kurudia nitajua huko huko.
Sawa, kama ni ya kuendea ina shida. Hii hapa hii. Pokea hela wewe.
Sasa rafiki yangu Mangi, rafiki yangu.
Unataka nauli alafu tena mimi nakupa hela hapa una.
Rafiki yangu mia Mangi, kweli kweli mia.
Sasa unataka shingapi?
Ah, rafiki yangu mia sasa hii mia unaendea wapi? Unapandia nini mia rafiki yangu?
Sikiliza nikwambie chali yangu. Kutoka Kariakoo hadi Mbezi shinga
600?
600. Na kutoka Kariakoo hadi Kimara shinga
500.
500. Sasa kama kutoka Kariakoo hadi Kimara ni 500, basi kutoka Kimara hadi Mbezi ni shilingi 100.
Ah, rafiki yangu, mbona unazingua mia kweli mia rafiki yangu?
Hela yenyewe hiyo ya kusaidiwa, afu unakuwa unaleta malingo chali yangu.
Basi shika hela yako.
Utaki hela?
Ah.
Lete hela. Lete sasa, unaenda wapi? Lete hela hiyo.
Nini wewe?
Watu vijana wanasaidiwa afu wanaleta leta longolongo. Acha mimi nifanye usafi niwahi kanisani bwana.